Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtazamaji wa Kishki TV, tunakwenda katika kipindi chetu cha 23 katika ARBAUNA ANNAWAWI katika hadithi ya 14. Tumeona katika kipindi cha 22 namna walivyotoa hoja zao kwamba je, huyu anauawa vipi? Kukiri lazima akiri mara nne kwamba amezini, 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 ama inatosha tu akiri mara moja? Tukasema tutakuja kumalizia sehemu itakayofuatia katika kipindi cha 23. Sheikh Uthaymeen rahimahullah, nikiwakumbusha tulikotoka, akaja akasema fi hadha khilafu baina ahli alilm, kuna khilaf kati ya wanachuoni. Faman qala, wapo ambao wanachuoni wamesema hivi, la budda minat takrari, lazima huyu aliyezini akiri mara nne kwamba amezini. Hoja yao ni nini? Sheikh Uthaymeen anasema istadalla biqissati Ma'iz. Kundi hili la kwanza wamesema hoja yao ni Ma'iz ibn Malik, ambaye yeye fa innahu ata ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume waqala, akamwambia innahu zana, hakika yeye amezini, akamwambia Mtume. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza. Thumma ada, kisha akarudia mara ya pili. Faqala ya Rasulallah, akasema innahu zana. Fa'arada anhu, mara ya tatu akamwambia innahu zana, kwamba amezini. Mara ya nne Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia abika jununu ya Maiz, we Maiz unawazimu wewe, akili imetulia? Faqala, akamwambia la, mi sio mwendawazimu wala sina uchizi. Alipomwambia yeye mwenyewe, alipokiri kwamba sio chizi, ana akili timamu, Mtume akamwambia fa arsala ila qaumihi, Mtume akapeleka ujumbe kwa familia yake Maiz, akamwambia hal ahadtu bimaiz jununan, je, mmepata kumuona ama kushuhudia ama mnamfahamu Maiz kwamba huyu ana wenda wazimu? Faqalu, akamwambia la, hapana, hana wenda wazimu, hajapata kuugua, ana akili timamu. Fa amara rajulan, Mtume akamwamrisha mtu an yastankihahu ay yashummu raihatahu, amnuse harufu yake kinywani. Hal qad shariba alkhamra wa huwa sakran, inawezekana amekunywa pombe, kwa hiyo ni mlevi. Fashammahu, akamnusa. Falam yajid fihi shay'a, yule bwana aliyemnusa Maiz hakumkuta na harufu mbaya, na wala Maiz hakumwambia kwa nini unanusa, hapana. Thumma amar, Mtume asema, Mtume akatoa amri yule bwana apigwe mawe. Kwa hiyo ni kwamba alisema mara nne. Ama alladhina qalu marratan wahida, ama wale kundi la pili waliosema kwamba mzinifu inatosha tu aseme amezini mara moja. Fastadallu biqissati almar'a, wao wametoa dalili ya kisa cha mwanamke mmoja, allati zana biha alajiru inda zawjiha, ambaye mwanamke huyu aliziniwa na mfanyakazi wa mume wake, yani alizini na mfanyakazi wake. Yule bwana alikuwa yule kijana alikuwa anafanya kazi pale kwa yule bwana, akazini na mke wa bosi wake. Wakana hadha zani shaban, huyu kijana aliyezini na mke wa bosi wake alikuwa ni kijana. Washaat alqissatu, na habari ikaenea Madina kwamba yule mwanamke amezini na Mke yule amezini na mfanyakazi wake. Waqila li abihi, akaambiwa baba yule kijana ambaye alizini na mke wa bosi wake. Yule kijana alikuwa na ajira pale, akapelekewa taarifa baba yule kijana kwamba mwanao bana amezini na mke wa bosi wake. Akasema innahu yajib, wakamwambia sasa, unajua watu sasa wakamwambia innahu yajib an tufdiya waladak, inabidi umtolee fidia mwanao bimiat shatin, toa mbuzi 100 wa jaria na kijakazi mmoja, yani mwanamke mtoto wa kike mmoja. Fafaala, akafanya hivyo. Alipofanya hivyo, kabla ya kwenda kumuuliza Mtume, fasaala ahla lilmi, akaenda akawauliza watu wenye elimu. Faqalu, wakamwambia laisa alaika hadha, sio wajibu wako wewe kutoa nini fidia kwa mtoto wako aliyezini hao mbuzi 100. Ala bnika, inavyotakiwa kwa mwanao huyo kijana wako ambaye hajaoa, jaldu mia, apigwe fimbo 100, wa taghribun am, na atolewe nje ya mji huu aliyofanya kosa hili kwa muda wa mwaka mmoja, na huko atakuwa chini ya usimamizi wa kadhi wa huko. Wa ala mraati rajul, lakini huyo mwanamke ambaye amezini na huyo kijana, yeye kwa sababu alikuwa ameolewa, arrajmu, yeye apigwe mawe. Fatarafaa ila nabii, wakapelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipopelekana kwa Mtume wakamweleza kile kisa. Faqala, Mtume akasema, alghanamu walwalida, hao mbuzi wako na huyo binti, raddun alaika, ni mali yako, mrejesheni, virudi kwako. Mardudatun alaika, urejeshewe mwenyewe. Liannaha ukhidhat bighairi haqqin, hivyo vitu vimechukuliwa pasina kisheria. Wa ala bnika jaldu miatin, mwanao anatakiwa apigwe fimbo 100. Wa taghribun amin, atolewe nje ya mji huu kwa muda, nje ya mji huu kwa muda wa mwaka mmoja. Hapa tunapata fundisho, wale ambao wanaingia kujibu maswali yaliyoko zaidi ya uwezo wao kidini ni hatari. So unaweza ukapata dhambi ukajibu kitu ambacho ni sio sahihi, na ukiona swali umeulizwa limekushinda ama huna dalili nalo, mtafute shekhe mwenzio. Usilazimishe kujibu wewe kuonyesha kiki yako, ni hatari. Utaulizwa kwa Allah, utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vibaya na ni hatari. Wale wamemjibu tu kwamba toa mbuzi 100 sijui na nani, kumbe sivyo. Wakaenda kwa Mtume mwenyewe, akaenda akawa amewaelekeza. Haya, sasa yule mwanamke Mtume akasema wa ala ibnika, huyu mwanao huyu kijana alikuwa anafanya kazi kwa yule bwana, amezini na mke wa yule bwana, jaldu mia, apigwe fimbo 100, wa taghribun am, na aondolewe kwa muda wa mwaka mmoja hapa. Liannahu, kwa sababu huyu kijana, kwa nini Mtume alifanya vile? Lam yatazawaj, alikuwa hajaoa, alikuwa hajaoa, yeye ni kupigwa fimbo 100. Halafu Mtume akamtuma sahaba mmoja anaitwa Unais, akaambia waghdu, nenda ya Unais, we Unais, na kutuma ila mraati hadha, nenda kwa mke wa huyu bwana, nenda kwa mke wa huyu bwana muulize. Fa ini i'tarafat, akikiri akakubali kwamba kweli kazini, farjumha, mpige mawe. Faghada ilaiha, yule mume na yule bwana Unais sahaba wa Mtume wakaenda mpaka kule. Alipoulizwa faatarafat, akakubali kwamba kweli amezini na yule kijana, farajamaha, akampiga mawe. Rawahu al-Bukhari hadithi 2696 wa Muslim hadithi 1698. Anasimulia hadithi masahaba wawili, Abu Huraira na Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo sasa hapa Sheikh Uthaymeen akasema walam yaqul an-nabiy, Mtume hakusema fa in i'tarafat arba'a marrati, ikiwa mwanamke atakiri mara nne, bal qal, Mtume alichosema tu in i'tarafat, akikiri, farjumha. Wa hadha yadullu ala adam ishtirati takrari al-iqrar. Hadithi hii inathibitisha kwamba si lazima, Haitakiwi kukiri mara nne, ni mara moja tu. Walianna jamia alhuquq, kwa sababu jumla ya haki zote, mambo yote, allati yaqiru biha alinsanu ala nafsi, anazozikubali mwenyewe, la tahtaju ila takrarin, hazihitaji kukariri. Fahakadha zina, pia vile vile uzinifu. Kwa ina maana kwamba ametuletea kauli mbili. Kundi la kwanza wanasema lazima akiri mara nne, wameleta dalili yao. Kundi la pili wanasema kwamba hapana, inatosha mara moja tu, wakaja na kisa. Akasema Sheikh Uthaymeen, waqala ba'du ahli alilm, baadhi ya wanachuoni wanasema in ishtahara al-amru wantashara baina an-nasi iktufiya biiqrarin maratan wahida. In ishtahara al-amru, ikiwa ile habari ya uzinifu mwanamume yule au mwanamke yule kuzini imeenea baina nnas, imeenea watu wote wanajua, yani watu mjini wanajua ni kweli kazini. Iktufiya biiqrari, inatosha tu kwamba atakiri mara moja, kwa sababu yule mwanamke ilikuwa imeshajulikana kisa. Wa illa, kama haijajulikana, fala budda min at-takrari, ikiwa ni haijajulikana kwa yoyote, lazima akiri mara nne. Waallalu dhalika, wakatoa sababu kwamba kwa nini akiri mara nne. Wakasema bi anna hadhihi alqissa, sababu kisa cha huyu mwanamke ishtaharat baina nnasi, kilienea kati ya watu. Wa anna hadha alajira, kwamba huyu mfanyakazi zana, amezini, ametembea bimraatin mustajiri, ametembea na mke wa mwajiri wake. Fastughniya bishuhuratiha an takrari liqrari, watu wakawa wametosheka na kule kujulikana kwake kile kisa, kuto kukariri mara mbili. Sheikh Uthaymeen akasema wal aqrabu, kauli iliyokuwa karibu, annahu la yushtaratu takraru liqrar, si sharti kukiri, yani kukariri kukiri, illa isipokuwa idha kana hunaka shubha, ikiwa kuna jambo lina shubha, linachanganya. Shubha ni nini? Wanasema shubha ma lam yutayaqan kaunuhu haraman au halalan. Shubha ni jambo ambalo halijawa, watu hawajawa na yakini nalo kwamba ni halali au haramu. Kwa ina maana kama ni shubha, ina maana watu je, ni kweli alifanya ama hakufanya? Wa illa, la sivyo, fa akbaru bayina, ushahidi mkubwa, wa akbaru dalil, na dalili kubwa, an yaqirra alfa'ilu, ni yeye mwenyewe aliyefanya akubali. Lakini fakaifa yaqiru wa huwa balighun aqil, anakiri vipi wakati huyo aliyofanya ni baligh, amesha baligh, aqil, ana akili timam, yadri ma yaqulu, anayajua yote anayoyasema. Thumma naqulu, kisha tumwambie kiri, umezini wewe, kiri, wakati ana akili yake, amesha baligh. Sheikh Uthaymeen akasema la hukma li hadha al-iqrar, hakuna hukumu ya kukiri huku. Falau aqarra thalatha marrat la na'tabiruhu iqraran, hata kama atakiri mara tatu, nimefanya nimefanya, hatuichukuli hiyo. Fasawab, Sheikh Uthaymeen akasema sawab anna al-iqrara marratan wahida, kukiri mara moja, yakfi, kunatosha, illa maa wujudi shubha, isipokuwa kama itapatikana shubha. Haya, Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja na masala nyingine hapa ambayo hapa haipo, lakini ameingiza kwa sababu nayo inafanana. Akasema wahalil liwatu mithlu zina, je, kulawiti wanamume kuingiliana wao kwa wao nako ni mfano wa zina, adhabu yake na utaratibu wake ni ule ule wa kukiri? Akasema faljawab, jawab naam, mithlu zina, yani wanamume kwa wanamume kuingiliana wao kwa wao vile vile ni kama zina. Akasema bal akhbath, kulawitiana ni uchafu zaidi. Falliwatu, kulawitiana, la yushtaratu an yakuna laitu awil bihi thayiba, si sharti kwamba huyu aliyeingiliwa mwanamume au mwanamke kwamba awe thayib au nini. Hapana, sio sharti. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله أكبر الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
الله أكبر، الله أكبر.
Akasema innama yushtaratu, kilichokuwa sharti, an yakuna balighaini aqilaini, wale waliofanya kitendo kile cha kulawitiana wawe wameshabalighe na wana akili. Fa idha kana balighaini, ikiwa wote wale waliofanyana ule mchezo wameshabaligh, aqilaini, wana akili, uqima alaihi malhaddu, watafanyiwa haddu. Walhaddu, haddu ya hawa ambao walioingiliana wanamume kwa wanamume ni nani? Qala fuqahau lhanabila, wanachuoni wa madhhabu ya Hanbali wakasema alhaddu ka haddi zina, haddi watakaosimamishiwa kama ile ile ya zina. Fayurjamu thayib, huyo aliyekwisha olewa ama kuoa atapigwa mawe. Waman laisa bithayib, lakini yule ambaye hajaoa ama hajaolewa, yujlad mi'atu jalda, atapigwa bakora 100. Wa yugharrab sana, atawekwa nje ya pale pahala kwa muda wa mwaka mmoja. Akasema walakin hadha yahtaju ila dalil, lakini inahitaji dalil. Wala dalila ala hadha illa ta'lil alil, hakuna dalili ya hili isipokuwa ni ta'lil alil. Ni ta'lil alil. Wa huwa, kwa nini? Akasema anna liwata wat'un fi farjin muharram, kwa sababu liwat ni kufanya tendo katika pahala ambapo ni haramu. Fakana alwajibu fihi ma yajibu bizina, kwa hiyo ikawa ni wajib atakayofanyiwa ni kama vile alifanya yule aliyezini. Lakini yuqal hadha qiyasu maa alfariq lianna fahishata liwat a'dhamu min az-zina, kwa sababu dhambi na uchafu wa liwat ni mbaya kuliko liwat. Qala ba'd alulama, wa ba'd alulama wanasema hivi, bal yu'azzaru alfa'il walmaf'ul bihi ta'ziran faqat, huyu aliyefanya na huyu aliyefanywa wataadhiriwa tu. Yani ina maana kama ni kupitishwa mbele ya watu, watatembezwa mbele ya watu. Sheikh akasema wa hadha laysa bisawabin, hii sio kweli, lima sayati insha Allah, kwa namna itakayokuwa imefuatia. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba haya nayo yanakuwa yana hukumu yake. Haya, ukienda katika baadhi ya mafundisho mengine, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema athalithu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja katika mafundisho mengine akasema an-nafsu bin-nafs, mtu akiua sawa naye lazima auawe. Alafu akaja akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema athalith mimman, Sheikh Uthaymeen akasema mimman yubahu damuhu, miongoni mwa watu ambao ni halali damu yao, atariku lidinihi, ni yule mtu ambaye ameacha dini yake, amertadi. Akasema la yustatabu, huyu hatoombwa toba. Akasema ay almurtad almufariqu liljamaa, almuradu biljamaa jamaatu almuslimin, falmurtad yuqtal, mtu ambaye amertadi anauawa. Sawa, anauawa. Lakini anayemuua ni nani? Hiyo ni masala nyingine. Akasema walakin hal yustatabu qabla an yuqtal, je, ataambiwa alete toba kabla hajauawa? Fi dhalika khilafun baina alulama, kuna khilaf. Minhum man qala la yustatab, baadhi ya wanachuoni wanasema asiombwe toba. Wa minhum man qala yustatab. Sawa. Sasa ni nani ambaye anayetakiwa kumuua ama kufanya hivi qisas? Masala hapa inakuja masala hapa. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema idhan athayibu zani damuhu halal, huyu ambaye thayibu zani damu yake ni halali kuuawa. Walakin idha kana damuhu halalan, ikiwa damu yake ni halali huyu aliyezini, fahal likulli wahidin an yuqima alayhi alhadda, je, kila mmoja aje amsimamishie?
Nani anayetakiwa huyu thayibu zani? Jawab, akasema laisa li ahadin an yuqima alayhi alhadd, hakuna yoyote anayeruhusiwa kumfanyia huyu aliyezini kumfanyia had illa al-imam, isipokuwa kiongozi, kwa mfano kadhi, au man yunibuhu al-imam, ama yule ambaye anachukua nafasi ya imam. Kwa sababu gani? Kwa mfano, chukua mfano, amekamatwa, anayetakiwa kufanya hii kazi ni kiongozi wa nchi. Na ndio pale tunaambiwa wakati mwingine wahalifu wanapokamatwa, anayetakiwa kusimamisha ile sheria, kwa mfano polisi, wanachukua nafasi ya kiongozi wao, wamekabidhiwa majukumu yale, sio mimi na wewe. Na ndio maana wakati mwingine anapatikana mwizi, huyu kapiga kiatu, kampiga kisu, huyu kampiga jiwe, huyu kamwea mafuta, kampiga moto, huyu kampiga sijui kitu gani. Hapana, ina maana hawa wanapo pahala pa kupelekwa. Lakini ndio hivyo sasa, wanadamu tumekuwa na zile hasira. Kwa ina maana anayetakiwa kufanya hivi ni kiongozi, liqauli nabii, kwa ushahidi Mtume aliposema ughdu ya Unaisu au ughdu ya Anisu, nenda wewe Unais ama Anisu, nenda kwa huyu mwanamke, nenda kamuulize. Kwa hiyo Mtume ndiye alimtuma, nenda kaulize, kwa sababu Mtume ndiye kiongozi. Akasema Sheikh Uthaymeen, walau qulna likulli insanin an yaktula hadha zani, kama tutasema kwamba kila mtu amuue huyu mzinifu, lianna damahu hadar, kwa sababu damu yake ni kitu cha hakina maana, la hasala min alfawda washar, itatokea vurugu, itatokea fitna, ma la ya'lamuhu illa Allah. Kwa ina maana kwamba kila mtu apige, piga huyo, piga huyo, huo huyo, huo, hapana. Kwamba tukisema kwamba kila mtu apige auwe, hapana, hapana, lazima apelekwe katika vyombo stahiki, isikilizwe ile kesi, imewezekana ni kweli au si kweli. Ndio maana wanachuoni wanasema la tajuzu iqamatul hudud, haijuzu, hairuhusiwi kusimamisha hizi hudud, wala ta'zirat, wala kuwafanyia ta'ziri watu waliofanya hivyo, illa lilimam, isipokuwa ni kwa kiongozi au naibuhu, au mbadala wa ile kiongozi, yeye ndio anatoa amri. Kwa mfano amri inatoka juu kuanzia kwa rais, inakuja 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 mpaka inafika huku. Kwa hiyo hawa wa chini wanatekeleza ni amri ambayo imetoka juu, sio kwamba mtu tu from nowhere aanze kusema hapana. Lazima Uislamu uwe ni dini ya utaratibu, lazima iwe ni dini ya utaratibu. Sasa swali lingine linakuja sasa, huyu ambaye ameacha dini yake anafanywaje? Sheikh Uthaymeen akasema wa minhum, wapo ambao wamesema la yustatab, haombwi toba, bal bimujarrad an yathbuta kufru, kwamba midhali ukafiri wake umethibiti, fa innahu yuqtal, anauawa. Wao dalili yao ni hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume anasema man badala dinahu, atakayebadilisha dini yake akatoka katika Uislamu kwenda katika dini nyingine, kabadilisha, faktuluhu, auawe. Walam yadhkur istitabata. Je, huyu ambaye amebadilisha dini, kwa mfano kama katika nchi zetu kama hizi, je, umeshamjua ni katika jamaa zako au watu wako, ametoka katika Uislamu kabisa, tena ima ametoka kwa sababu ya ndoa au maslahi, ni kweli. Je, ni mimi na wewe kwenda kumuua? Hapana, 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 hapana. Katika nchi zetu kama hizi tutamfuata yule, sababu ni ndugu yetu, jamaa zetu, tutamzungumza naye. Imeshindikana, amekataa, tunamuacha, lakini tunamtenga kwa kubwa na dogo, kwa linalojulikana na lisilojulikana, anatengwa. Na hata kama anaumwa asifuatwe, aachwe. Ana jambo zito, aachwe. Amepata mtihani wa aina yoyote, aachwe. Lakini wewe na mimi au mwinginewe, huyu hauawi, ambaye amebadilisha katika nchi zetu kama hizi. Tamam. Kauli ya pili wanasema wa minhum man qal, wapo baadhi ya wanachuoni wanasema yustasabu thalathatu ayyam, ataombwa toba siku tatu. In kana mimman tuqbalu taubatuhum, akiwa katika wale ambao wana sifa toba yao kukubaliwa. Lianna almurtaddin ba'dhuhum tuqbal taubatuhum wa ba'dhuhum la tuqbal, sababu hawa watu waliortadi baadhi yao wapo ambao wanaokubali toba zao na wengine hawakubali. Fa idha kana mimman tuqbal taubatuhu, Ikiwa ni miongoni mwa wale ambao toba zao zinakubalika, fa innana nastatibuhu thalathata ayyam, tutamwambia tutamuomba toba siku tatu. Ai, Sheikh Uthaymeen akasema nahbisuhu, tutamfunga. Wanaqulu, tunamwambia laka muhlatu thalathata ayyam, umewekwa hapa ndani siku tatu upate kujirejea kwa kosa ulilolifanya. Fa in aslama, akisilimu akasema ninakiri nimekosa, nilirtad, nikaingia katika ukafiri, narudi katika Uislamu, natoa shahada, rafa'na anhu alqatla, tunamuondelea hukumu ya kumuua. Wa in lam yuslim, kama hatuslim, qatalnahu, tunamuua. Lakini bado na kariri ni katika nchi ambayo ina sheria ya Kiislamu, sio nchi zetu kama hizi na nchi nyingine, hapana. Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, Sheikh Uthaymeen anasema alistitabatu, aombe toba, sawa. Annaha tarjiu ila ijtihadi alhakim, kiongozi wa pale kadhi ndiyo atakaye na timu yake au kamati yake wanachuoni atakaokuwa nao. Fa in raa min almaslahati istitabatahu istatabahu, akiona yule kiongozi na kamati yake baada ya kujadiliana katika kamati kwamba akiona katika maslahi kuna maslahi yubana ni kumuomba, kumbembeleza, kumshawishi anasihiwe alete toba, basi. Wa illa, la sivyo, fala, aachwe, kwa sababu Mtume amesema man badala dinahu faqtuluhu. Wa lianna alistitabata, kwa sababu kuleta toba waradat anis sahabatu, imepokelewa kutoka masahaba walikuwa wakifanya hivi radhiyallahu anhum. Sasa hapa ndipo tunapopata mafundisho kwamba Waislamu tusikurupuke, tuache kukurupuka katika mambo ya kisheria. Ni hatari, ni hatari sana, ni hatari. Waislamu tunakurupuka sana, tuwatafute mashehe, sawa. Na baadhi ya masala nyingine zinakuwa tata, anatafutwa shekhe ambaye ana uwezo mzuri, ana taaluma nzuri, na mashekhe alhamdulillah wamejaa, na mashekhe namba zao za simu zipo, wengine wanajulikana namba zao za WhatsApp, kwa njia ya swali, kwa njia ya simu, kwa njia ya sauti kwenye WhatsApp, inakuwa ni sahihi. Lakini kuliko kukurupuka tu hivi hivi ni hatari, ni hatari. Haya, Shekhe akasema wa hadha yakhtalif, hii inatofautiana. Faqad yakunu hadha ar-rajulu al-kafir, inawezekana huyu bana kafiri, a'lana kufrahu, alitangaza ukafiri wake, wastahtara, na akafanya kejeli na unyanyapaa dhidi ya Uislamu. Fala yambaghi an nastatibahu, huyu hatumuombi toba wala hatumbembelezi. Waqad yakunu akhfa kufrahu, inawezekana aliuficha ukafiri wake, wataba ila Allah, na akatubu kwa Mwenyezi Mungu. Waraaina minhu mahabbata tauba, tukamuona ana athari alivyokuwa sivyo. Falikulli maqam maqal, kila muda au kila mazingira yana maamuzi yake, kila mazingira yana maamuzi yake, na kila maamuzi yana mazingira yake, na kila sababu ina mazingira yake, na kila mazingira yana sababu yake. Falikulli maqam maqal. Sasa hapa wa qauluna, akasema maneno yetu tuliposema yustatabu man tuqbal taubatuhu, kwamba analetwa ataombwa toba yule ambaye toba yake inakubalika. Ila anna almurtaddina qismani, kwamba tumetaja wako wawili hapa. Tunapata mafundisho kwamba ni mtu ambaye amefanya madhambi haya. Sasa Sheikh akaja akasema man adhumat riddatuhu, yule ambaye kurtadi kwake kumekuwa kuzito, fa innahu la tuqbalu taubatuhu, huyu toba yake haikubaliwi. Bi an sabba Allah, kwa mfano amemtukana Allah, au sabba rasulahu, ama amemtukana mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sabba kitaba, ama ameitukana Quran, au faala ashyaa, ama amefanya mambo munkiratan adhimatan fi ridda, amefanya mambo mazito katika kurtad, fa inna taubatahu la tuqbal, huyu toba yake haikubaliki. Wa min dhalika almunafiq, mfano wake ni munafiq, fa innahu la tuqbalu taubatuhu lianna almunafiqa min alasli yaqulu innahu muslim, kwa sababu munafiq asili huwa anasema yeye muislam, fala tuqbal taubatuhu. Sasa hapa ndipo akasema Sheikh akasema waqila inna taubatahu maqbula, wanachuoni wengine wanasema huyu pamoja na yote toba yake inakubaliwa.
Walau adhumat riddatu, hata kama ridda yake itakuwa kubwa. Walau sabba Allah au rasulahu, amemtukana Allah na mtume wake, au kitabahu, au ameitukana kitabu chake Quran. Walau nafaqa, Sheikh akasema wa hadha alqawlu, hii qawli huwa arrajih ya lakin yahtaju ila taanni wa nadhar, kwamba hata kama mtu amemtukana Mungu na mtume wake na Quran, tumuombe toba. Kwani unamtukana Mungu? Wewe ni Muislamu, umezaliwa katika Uislamu. Aendewe taratibu kwa lugha iliyokuwa nyepesi, kwa watu wanaoweza kuzungumza kwa lugha nyepesi, lugha ya uelewa. Na kama ana jambo limemvuruga, basi lile jambo lisikizwe, aulizwe kulikoni, imekuwa kuwaje, mpaka atakapojieleza vizuri, basi asikilizwe vizuri. Halafu kama ana hoja amezitoa, zijibiwe moja baada ya moja, moja baada ya moja, moja baada ya moja. Halafu aulizwe, je, una hoja nyingine baada ya kujibiwa hizi? Hana hoja, aulizwe, ambiwe, bwana, sasa unasemaje? Tunaomba ulete toba, eh? Lete toba, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Akikataa aachwe na atengwe moja kwa moja. Akikubali akasema nimekiri, nimekosa, basi amwombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akubali alete toba na asilimu. Nadhani kwa hapa panatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sallimna min marad corona. Allahumma ihfidhna min marad corona. Allahumma irfa anna da'a corona. Allahumma irfa da'a corona min bilad alalam. Allahumma irfa da'a corona min bilad almuslimin wa min bilad alalam amma ya arhamar rahimin. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, an tasturna wa takfiyana min marad corona. Allahumma sallimna min marad corona. Allahumma ihfidhna min marad corona. Allahumma sallimna min marad corona برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا واقض حوائجنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد شرا، اللهم من أراد شرا، من أراد كيدا، وما من أراد ظلما بمسلم بلادنا فخذه ودمره يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa alihi وصحبه وسلم. Kwa leo tunaishia hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, na mimi namuomba kwa kazi hii niliyoifanya Allah aiweke katika mizani ya mama yangu, baba yangu, bibi yangu alionilea, pamoja na mama zangu walionilea wakubwa wadogo, na mama yangu wa kufikia, pamoja na kuanzia kwa shekhe wangu wa Alif Shekhe Yusuf Nturanya mpaka kwa mashekhe wangu Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi, Shekhe Yasin, Shekhe Muhammad Aslam, pamoja na mashekhe wengine Allah na wengine Jamia Islamia waliokwenda akhera, Allah awaweke pahala pazuri, na wale walioko bado wapo hai Mwenyezi Mungu awaweke wakiwa salama, na wale ambao wamefariki mashekhe wangu wa Haramaini Sheikh Ishaq Abdul Khair, Sheikh Abbas Mustafa Maqbul, pamoja na mashekhe wengine, Allah awape afya njema, awaweke makaburini salama. Sheikh Ishaq Abdul Khair, Mwenyezi Mungu amweke salama. Kwa hapa panatosha. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.